Sabbath. As we are in your presence, we ask, Lord, that you please bless us. May each of us who has come to be in your presence, gracious Redeemer, be touched by you and be transformed by you. We thank you. We have prayed, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Happy Sabbath. Ningependa kujieleza kwa sababu kweli mimi ni Mkenya na Kenya lugha ya taifa ni Swahili. But ninatoka magharibi mwa Kenya. Kiswahili ilipitia pwani. Kitambo ipige hiyo safari ifike magharibi, ilikuwa imepata fracture. Na ninaamini ya kwamba hapa Tanzania ni headquarter ya Kiswahili. Kwa hivyo nina wasiwasi sana ya kwamba nikiongea Kiswahili ya magharibi Kenya hatutaelewana. Kwa hivyo na nimepewa ndugu hapa ambaye amejitolea ili aweze kutafsiri, ndio tuelewane. Kwa hivyo I hope mutanielewa na msiende kusema Wakenya ni mimi tu. Kuna Wakenya wengine wakija hapa wataweza kutoshana na nyinyi. But vile nimesikia Kiswahili vile kinanyoroshwa hapa, nimesema wacha ni leo nikuwe humble, nikubali ya kwamba pengine vile tunaiharibu huko Kenya tunasema Kiswahili sio mdomo wangu. So God is good.
Bwana ni mwema.
God is good.
Bwana ni mwema.
Yes, I consider it our privilege
Ninatazama hii ni fursa adhimu
to worship together with you today on this holy Sabbath.
kuabudu pamoja nanyi siku hii ya leo, Sabato ya leo.
I do not take it for granted.
Kwa kweli sichukulii hali tu ya kawaida.
And I would like to thank the leadership of the church
Napenda kushukuru uongozi wa kanisa
for the privilege of standing on this pulpit
kwa kuruhusu nipate nafasi hii kusimama madhabahuni hapa
to share with you my experience of walking with God.
ili niweze kushiriki pamoja nanyi uzoefu wangu wa kutembea pamoja na Mungu.
So let us pray.
Tuombe.
Our Father in heaven,
Baba yetu wa mbinguni,
we thank you because you love us,
tunakushukuru kwa sababu unatupenda
and even now you are going to bless us.
na hata sasa unakwenda kutubariki.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. There is nothing worse than a lie.
Hakuna kitu kibaya sana kama uongo.
Nothing can destroy a relationship like a lie.
Hakuna kitu kinaweza kuharibu mahusiano kama udanganyifu.
I had a very good friend.
Nilikuwa na rafiki mzuri sana,
And please, I am emphasizing, I had a good friend.
na kwa kweli naomba uone nasisitiza kabisa ya kwamba nilikuwa na rafiki mzuri sana,
Because it breaks my heart.
kwa sababu hata sasa moyo wangu unaumia.
I no longer have her as a friend.
Si rafiki yangu tena sasa.
What happened?
Nini kilitokea?
One time,
Wakati fulani
I was just on the road. We were traveling.
nilikuwa mahala fulani tunasafiri barabarani, njiani,
And then I saw my phone ringing.
na nikaona simu yangu ikiita,
I saw it was my friend calling.
na niliona ni rafiki yangu aliyekuwa akinipigia.
So I picked the call very quickly.
Kwa hiyo nikapokea ile simu haraka sana,
And I said, "Hello, hello.
Na nikasema hello, hello.
Because I thought, we were going to have a very good conversation.
Kwa sababu nilijua ni rafiki tutakuwa na mazungumzo mazuri sana.
But she said, stop it.
Lakini akasema acha.
Forget about me. Leave me alone.
Sahau kuhusu mimi, niache.
And I said to her, do you have the right number? This is Patricia.
Nikamuuliza, nahisi inawezekana umekosea, mimi ni Patricia.
She said, I know it's you. I'm calling you and stop it.
Akasema ninajua ni wewe na nimekupigia, nataka uache mara moja.
I asked her, what do you want me to stop, my friend? What? What is it?
Anasema rafiki anauliza ni kitu gani unachotaka niache, unachoniambia niache mara moja.
She says, I hear you've been talking about me and my husband. Stop it.
Nimesikia unasema kuhusu mimi na mume wangu, naomba uache mara moja.
I asked her, but what have I said?
Na ninamuuliza rafiki, ni kitu gani nimesema?
And she said, I've told you stop it. And she disconnected the phone.
Na rafiki huyu akajibu, nimekuambia tu acha mara moja, na akakata simu.
I was heartbroken
Moyo wangu uliumia
because I knew somebody had lied to her about me.
kwa sababu nilijua mtu fulani alimwambia habari zisizo za kweli.
It was painful.
Iliumiza sana.
And I think that is how God feels
Na nadhani hivyo ndivyo Mungu anajisikia
when we listen to the lies that Satan tells us
tunaposikiliza udanganyifu wa shetani
about him.
kuhusu Mungu.
And when God tries to connect with us,
Na Mungu anapojaribu kujiungamanisha tena na sisi,
because we have believed the lie,
kwa sababu tumemwamini mdanganyifu, mwongo,
we are unable to take God's call.
tunashindwa kupokea tena wito wa Mungu.
Allow me to read from the book of Luke.
Niruhusu nisome kutoka katika kile kitabu cha Luka.
This is verse 7.
Luka sura ya 7.
Sorry, Luke chapter 7,
Luka sura ya 7
beginning with verse 18.
kuanzia mstari ule wa 18.
Maybe just read in Swahili.
Biblia inasema, wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote. 19. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
So we find John
Kwa hiyo tunaona hapa Yohana
is sending his disciples,
anatuma wanafunzi wawili
and they are asking Jesus,
na wanamuuliza Yesu,
are you the one,
je, wewe ndiwe yule ajaye
or should we look for someone else?
au tumtazamie mwingine?
Why does John have to ask Jesus, are you the one?
Kwa nini Yohana analazimika kumuuliza Yesu, wewe ndiye?
Because we remember it is John who baptized Jesus.
Kwa sababu kwa kumbukumbu zetu Yohana ndiye aliyembatiza Yesu.
And he heard with his own ears and saw with his own eyes when God said, this is my son.
Na aliona kwa macho yake akisikia kwa masikio yake sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa.
So why is John, who has seen with his own eyes and heard with his own ears, having to ask Jesus, are you the one?
Kwa nini sasa Yohana ambaye ameona kwa macho yake na amesikia kwa masikio yake anamuuliza tena Yesu, je, wewe ndiye yule ajaye?
It was John, as Jesus walked into the waters of baptism, who says, behold the Lamb of God.
Ilikuwa ni Yohana mara tu Yesu alipoingia kwenye maji ya Yordani ili abatizwe, aliposema tazama mwana-kondoo wa Mungu.
It was John who said, I am not worthy. I must decrease that he will increase.
Ilikuwa ni Yohana aliyesema mimi sistahili, napaswa kupungua ili yeye aongezeke.
But now he is sending disciples to ask Jesus, are you the one?
or should we look for someone else?
Lakini sasa Yohana anatuma watu kwenda kumuuliza Yesu, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
At this time that John is asking,
Wakati huu ambapo Yohana anatuma wajumbe kuuliza,
he is in prison.
yuko gerezani.
Herod has confined him to prison,
Herode alimkamata akamweka gerezani.
and he knows that his days are numbered
Na Yohana wakati huu alikuwa anajua kabisa siku zake za kuishi ni chache,
because he had dared to speak the truth to Herod.
maana alikuwa amethubutu kumwambia Herode ukweli,
And just a few days from now,
na akiwa anajua kabisa siku chache tu kutoka sasa
Herod's daughter is going to say, "Give me the head of John the Baptist."
binti wa Herode angekwenda kumwomba Herode kichwa cha Yohana Mbatizaji.
And as he is seated
Akiwa ameketi ametulia
in prison alone,
pale gerezani peke yake,
Satan begins to whisper to him.
Shetani anaanza kumnong'oneza Yohana.
And he starts telling,
Anajaribu kuanza kumshawishi akimwambia,
surely
kwa hakika
you of all people,
wewe kati ya watu wote,
from the time you were in the womb of your mother Elizabeth,
tangu ukiwa katika tumbo la mama yako Elizabeth,
and you kicked with joy
na ulishangilia kwa furaha
when your mother met Mary, her cousin,
mama yako alipokutana na Mariamu,
and your mother gave a prayer of praise
na mama yako akatoa ombi la sifa
to her cousin Mary,
kwa ndugu ya kwa binamu yake Mariamu,
saying, "Blessed is the fruit of thy womb."
akisema nalibarikiwe tumbo lako.
If you're in prison now,
Kama uko gerezani sasa,
where was your God?
Mungu wako alikuwa wapi?
Where was your God?
Mungu wako alikuwa wapi?
If your God truly loved you,
Kama Mungu wako kweli anakupenda,
why could he not protect you?
kwa nini hakukulinda?
Why are you in prison now,
Kwa nini uko gerezani wakati huu,
in a dark dungeon,
katika chumba cha giza,
waiting for execution?
ukiwa unasubiria kuuawa?
Your God has failed to protect you.
Mungu wako ameshindwa kukulinda.
Satan was lying,
Shetani alikuwa anamdanganya
and John was crying out
na Yohana alikuwa analia.
and asking his God. He sent a message. And now the question to God is, Jesus, if I am really your servant,
Na hapa anatuma wajumbe kumuuliza Yesu, kama kweli mimi ni mtumishi wako,
why am I here?
kwa nini niko hapa?
Why can you not protect me?
Kwa nini huwezi kunilinda?
Satan is whispering a lie even to one of us today
Shetani anaendelea kunongoneza udanganyifu na uongo kwa moja wa miongoni mwetu hapa leo,
and telling you the only reason you are going through, why you're going through,
na kuambia sababu moja kuu ya kwa nini unapitia unachopitia.
is God has decided not to protect you.
Anajaribu kukushawishi kwamba ni kwa sababu Mungu ameamua kukulinda.
So this is one question
Kwa hiyo hili ni swali moja
that John is having to ask his God.
Yohana analomuuliza Mungu wake.
Why have you not protected me? Why have you exposed me that now I am in prison?
Kwa nini hujanilinda na umeruhusu sasa niko gerezani?
Satan is a liar.
Shetani ni mwongo.
And as we are seated here today,
Na tukiwa tumeketi hapa leo,
I just want us to ask ourselves,
napenda tujiulize sisi wenyewe,
are we listening to To the lies of Satan?
Je, tunasikiliza udanganyifu wa shetani?
Satan again whispers to John,
Shetani ananong'oneza tena kwa Yohana
and he says to him,
na anamwambia,
of what use is it for you to have been faithful to this God?
ina faida gani kwako wewe kuwa mwaminifu kiasi hiki kwa huyu Mungu?
Because when his friends come to visit him,
Kwa sababu rafiki zake walipokuwa wanamtembelea gerezani,
they are saying, Jesus has turned water into wine.
wanamwambia habari za Yesu. Oh, leo Yesu amebadilisha maji kuwa divai.
He's attending parties.
Anaenda kwenye harusi.
Oh, this Jesus, he is healing those who are lame. They are now walking.
Wanamwambia huyu Yesu sasa hivi viwete wanatembea wakiwa wameponywa naye.
Those who are blind are now seeing.
Yesu anafungua macho ya vipofu.
But Satan is now saying to John, those who are outside,
Na sasa shetani anajaribu kumshawishi Yohana akimwambia wale ambao wako kule nje
they are the ones who are benefiting. They are having a good life.
ndio ambao wana wakati mzuri, wananufaika.
But you who has given yourself to God,
Lakini wewe ambaye umejitoa kwa uaminifu kwa Mungu,
look at you.
angalia sasa kiko wapi?
Look at you.
Angalia,
You can't even pay school fees for your children.
huwezi hata kuwalipia watoto wako karo ya shule.
You can't even pay your rent.
Hata kodi yako pale unapopanga ni ya kuungaunga.
Look at you with an envelope looking for a job.
Angalia unavyohangaika ukizunguka na bahasha unatafuta kazi.
I just passed by to tell somebody today, what lie is Satan whispering in your ear?
Nimepita hapa tu leo kumwambia mtu fulani, shetani ananong'oneza uongo gani kwenye masikio yako.
Satan now comes to John and tells him, you know the trouble that you are going through?
Shetani anamwambia sasa Yohana ya kwamba unajua matatizo unayoyapitia
It is God who is judging you.
ni Mungu anashusha hukumu yake juu yako.
My friends,
Rafiki zangu,
it is one thing when man judges you,
ni jambo moja mwanadamu anapokuhukumu,
but when God is judging you,
lakini Mungu anapokuhukumu,
where is your hope?
tumaini lako litakuwa wapi?
And Satan says to John,
Na shetani anaendelea kumwambia Yohana
you are standing before God. He has found there's something wrong in you and he is judging you. That is why you are in this cell.
ya kwamba upo katika hali hii kwa sababu sasa uko mbele ya hukumu za Mungu, maana mambo yako hayako sawa mbele zake.
And you know the worst lie
Na uongo mbaya kabisa
that Satan tells to John is that God has abandoned you.
ambao shetani anajaribu kumwambia Yohana ni kwamba Mungu amekutelekeza.
He says, Pole, my brother, this is now your fate. Jesus is busy out there. He has no time for you. Accept your fate.
Anamwambia pole sana, hii ndiyo hatima yako. Yesu yuko kule nje anaendelea na maisha yake, hana habari na wewe.
And under the pressure of these lies,
Na msukumo mwingine wa uongo huu
John cries out when his friends next come and he says, please go back to Jesus and ask him, are you the one or should I be looking for another?
ni pale wanafunzi wake na marafiki wanapokuja na yeye anawaambia nendeni mumuulize ya kwamba je, ni yeye kweli au tusubirie mwingine?
And then Jesus hears that question.
Na Yesu anasikia swali hili,
And in verse 21,
na katika fungu lile la 21
it says, and at that very time,
Biblia inasema na saa ile ile,
in response to the question by the disciples who had been sent, the Bible records at that very time,
kama mwitikio wa swali kwa kile ambacho wanafunzi wa Yohana wamekuja kuuliza, Biblia inaweka kumbukumbu vizuri hapa na kusema na saa ile ile
he cured many people of diseases,
aliwaponya wengi magonjwa yao
afflictions,
na misiba
evil spirits,
na pepo wabaya,
and gave sight to many who were blind.
na vipofu wengi aliwakirimia kuona.
I just want to praise God
Nataka kumtukuza Mungu
that even when Satan lies to us,
ya kwamba hata wakati ambao shetani anatudanganya
and it seems he has come and turned off the lights,
na inapoonekana kana kwamba shetani ameweza kabisa kuzima nuru
and we are now in darkness,
na kana kwamba tunatapatapa gizani
we are groping around,
tukiwa hatujui mwelekeo wetu,
and maybe all hope is lost,
na katika hali ambapo inaonekana matumaini yote yametoweka,
God answers through action.
Mungu yeye hujibu kwa vitendo.
He immediately heals those who have diseases,
Saa ile ile anawaponya wengi magonjwa yao,
those who have afflictions,
wenye misiba ya kila namna,
evil spirits,
anatoa pepo wabaya
and gives sight to those who are blind.
na anawaponya vipofu,
It is then he answers them.
na baadaye anajibu.
And he tells them, go back to John
Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana
and tell John that which you have seen and heard.
hayo mliyoyaona na kuyasikia.
How the blind see,
Vipofu wanapata kuona,
how the lame walk,
viwete wanatembea,
how the lepers are cleansed,
wenye ukoma wanatakasika,
how the deaf hear,
viziwi wanasikia,
the dead are raised,
wafu wanafufuliwa,
the poor have the gospel preached to them.
maskini wanahubiriwa habari njema.
And blessed is he who does not stumble because of me.
Na heri mtu yeyote asiyechukizwa nami.
I'm about to conclude.
Ninataka kuhitimisha.
If you are sleeping, please wake up.
Kama unasinzia kidogo, amka kidogo usikilize hitimisho hili.
I praise God.
Namtukuza Mungu.
Because even before God answers my prayer,
Yaani hata kabla Mungu hajajibu maombi yangu,
He is present in my neighborhood.
yupo jirani karibu na mimi.
Sometimes
Nyakati fulani
it seems like God is quiet in your compound.
inaonekana kana kwamba Mungu yuko kimya pale nyumbani kwako,
He is quiet in your life.
kana kwamba Mungu amenyamaza kabisa kwenye maisha yako.
But I want to encourage you today.
Lakini nataka nikupatie tumaini hili leo.
Look at your neighbor
Jaribu kugeuka umwangalie jirani.
and see if God is active there.
Angalia kama Mungu yuko kwa jirani yako.
What is he doing in your neighborhood?
Angalia Mungu anafanya nini kwa jirani yako.
Are the blind seeing?
Je, vipofu wanaona?
Are the lame walking?
Je, viwete wanatembea?
Are the lepers being cleansed?
Je, wenye ukoma wanatakasika?
Are the deaf hearing?
Je, viziwi wanapata kusikia tena?
Are the dead being raised?
Je, wafu wanafufuliwa?
Is the gospel being preached?
Je, habari njema inahubiriwa
In your neighborhood,
kwa majirani?
is there somebody who has been jobless for so long, but now they have a job?
Kuna mtu fulani amekuwa hana kazi kwa muda mrefu, lakini sasa hivi karibuni tu amepata kazi.
Don't be jealous.
Usiwe na wivu,
Don't be discouraged.
usikatishwe tamaa.
Take that as a sign
Chukua hiyo kama ishara na dalili ya kwamba Mungu yuko jirani
that God is in your neighborhood. He's going to move from that compound into your compound.
na atatoka kwa jirani na kufanya kazi katika maisha yako.
I am not such an agriculturalist,
Mimi sio mtaalamu sana wa masuala ya kilimo,
but those who know
Lakini wale ambao wanafahamu hayo mambo,
oftentimes I am walking with somebody,
nyakati kadhaa ninapofanya kazi na mtu fulani,
they will look in the sky
wanaweza kuangalia juu angani
and they'll say, it's raining there.
na wanaweza kusema mvua inanyesha mahala fulani kule,
It's coming to rain here next week.
na kwamba kama inanyesha kule, juma lijalo au siku chache zijazo itanyesha huku pia.
And sure enough,
Na kwa hakika
it rains after a week.
baada ya muda mvua hunyesha.
Sometimes life is so difficult
Nyakati zingine maisha ni magumu sana
and you feel so discouraged.
na unahisi kukatishwa tamaa.
But I want to encourage you,
Lakini napenda nikutie moyo
even as John was encouraged,
kama vile Yohana alivyotiwa moyo.
that as for sure as God is blessing your neighbor,
Yaani kama vile ambavyo Mungu anabariki majirani zako,
he will bless you.
atakubariki pia.
You can imagine
Unaweza kufikiri
John is waiting anxiously
Yohana anasubiri kwa shauku kubwa sana
for those whom he had sent
kwa wale ambao amewatuma kwenda kuuliza kwa Yesu,
to come back
ili waweze kurudi kumpatia majibu, waweze kumpatia majibu ya Yesu.
to answer him. Is that the Messiah?
Je, huyu ndiye Masihi?
And when they come back,
Na wanaporudi
he must ask them, what did he say?
anawauliza, anasemaje?
And they say, when we asked him,
Nasema, unajua tulipomuuliza
he first performed these miracles.
kabla ya kutujibu alifanya hii miujiza,
And the way he answered us
na kwa namna alivyotujibu
was to tell us to come and tell you
ilikuwa ni kututhibitishia tuje kukuambia,
only what we had seen and heard.
tukuambie kile tulichokiona na kukisikia kutoka kwake.
And so they said, John, we saw him healing the sick
Wanamwambia Yohana, tumemwona Yesu akiponya wagonjwa na akifufua wafu,
and raising the dead. And he told us to come and tell you this.
na ametuambia tuje tukuambie hili.
And I am sure John fell on his knees
Na hakika Yohana alishuka kwenye magoti yake na akafanya toba
and he repented. And he said, I am sorry, God.
akisema, Mungu nisamehe,
I have challenged you.
nimekuuliza maswali,
I have questioned you.
nimekuwa na mashaka na wewe,
I have been anxious.
nimekuwa na shauku na wasiwasi,
I have listened to the wrong voice.
nimesikiliza sauti ya yule mwovu.
But now, Lord,
Lakini sasa Bwana,
you have been so gracious to me.
umekuwa mwenye rehema nyingi,
And in your mercy,
na kwa neema yako,
although you are the creator of the universe,
ingawa wewe ni muumbaji wa ulimwengu na malimwengu,
you have decided to answer me.
umekubali kunijibu
And you have opened my eyes and my ears.
na umefungua macho yangu na masikio yangu.
And you have reminded me
Umenikumbusha
nothing is impossible.
ya kwamba hakuna lisilowezekana.
Surely, God,
Hakika Mungu,
if you can raise the dead,
kama unaweza kufufua wafu,
why am I worried? Why am I worried?
kwa nini nina wasiwasi?
Herod only has power
Herode ana nguvu tu
over my mortal flesh.
juu ya mwili wangu huu uharibikao,
But you have reminded me you are the resurrection and you are the life.
lakini umenikumbusha wewe ni ufufuo na uzima.
And I believe that is why
Naamini ndiyo sababu
when they came to behead him, when they came to cut off his head,
walipokuja kwa ajili ya kukata kichwa chake,
according to the request of Herodias,
kama matokeo ya ombi la Herodia,
they found a man deep in prayer.
Walikuta Yohana akiwa kwenye maombi.
They found a man who was so connected to his God.
Walikutana na mtu ambaye ameungamanishwa na Mungu wake.
They had to wait for him to finish praying
Iliwalazimu kusubiri mpaka alipomaliza kuomba
in order to do their evil work.
ili wafanye uovu wao.
Romans 8, beginning with verse 35
Warumi sura ya 8 kuanzia mstari ule wa 35
up till 39.
mpaka 39.
Please read in Swahili.
Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
Amen.
My brothers and sisters,
Kaka zangu na dada zangu,
it is true
ni kweli
that sometimes
kwamba nyakati fulani
life can be challenging,
maisha yanaweza kuwa na msukosuko na changamoto,
but I just want to encourage us.
lakini nataka hili litutie moyo sote.
Let not Satan lie to us.
Tusikubali shetani atudanganye,
Let him not separate us
asipate nafasi ya kututenganisha,
the way a lie has separated me from my friend.
kama ambavyo uongo umenitenga mimi na rafiki yangu.
My friend decided to believe a lie,
Rafiki yangu aliamua kuamini uongo
and nothing I could do
na hakukuwa na chochote ningeweza kufanya
could change her mind.
ambacho kingeweza kubadilisha akili yake.
I know that because of the way life is,
Najua kwa sababu ya vile maisha yalivyo,
many times
nyakati nyingi
we can ask God,
naweza kumuuliza Mungu maswali.
are you the one?
Wewe ndiwe.
There's a song in the English hymnal
Kuna wimbo katika vitabu vya Kiingereza
that says, does Jesus care?
unaosema, je, kweli Yesu anajali?
Does Jesus care
Je, Yesu anajali
for the things that trouble us?
kwa mambo yale ambayo yanatusumbua? Yesu anajali?
Does Jesus care for our relationship?
Hivi Yesu anajali hata juu ya mahusiano yetu?
Does he care for our children who are rebelling?
Hivi Yesu anajali hata juu ya watoto wetu ambao wanaasi?
Does he care when your pockets are empty?
Hivi Yesu anajali kweli mifuko yetu inapokuwa tupu?
Does he care when we or our loved ones are on the hospital beds?
Yesu kweli anajali wapendwa wetu wanapokuwa kwenye vitanda hoi mahospitalini?
Does he care when we bury those we love?
Yesu bado anajali tunapowazika tuwapendao.
The chorus of that song says,
Kibwagizo cha huo wimbo wa Je, Yesu anajali kinasema,
oh yes, he cares.
ah, ndiyo anajali.
I know he cares.
Ninajua kwa hakika anajali.
My prayer for all of us today
Ombi langu kwetu sote leo
Is that as we make our way to our heavenly home,
Tunapoendelea na safari yetu kuelekea mbinguni,
let us never doubt
kamwe tusimtilie mashaka.
Jesus loves us.
Yesu anatupenda
And he will extend his mighty power
na yeye ataachilia nguvu yake
on our behalf.
kwa niaba yetu.
Sometimes it takes long,
Nyakati fulani inaweza kuchukua muda mrefu,
but always look out for those signs of Jesus in your neighborhood
lakini wakati wote jaribu kuangalia ishara na dalili za uwepo wa Yesu kwa majirani
as he comes into your home.
pale anaposogea kuja nyumbani kwako.
May God bless you.
Mungu awabariki sana.
May God keep you.
Mungu awatunze.
May God encourage you.
Mungu awape nguvu na ujasiri.
May God strengthen you.
Mungu awaimarishe
And that you will remain faithful.
na kwamba mubaki kuwa waaminifu.
Amen.
Amen.